Na mpenzi mtazamaji wa Adetu Media, ninakukaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu, na katika kipindi cha leo nimekuletea jinsi ya kuchapa mtihani wa hisabati sehemu ya tatu. Katika sehemu ya pili na sehemu ya kwanza tuliona jinsi gani tunaweza tukachapa hisabati kwa kutumia tab ya structures. Yaani hapa jinsi gani tunaweza tukatumia hii kipengele hiki cha structures kwenye kuchapa mtihani, na tukaona jinsi gani tunachapa fraction, exponents, logarithms na nyingine nyingi. Kama wewe basi ukubahatika kupata hizo video, tunakushauri sasa nenda kwenye YouTube. Ukishafika pale YouTube andika Adetu Media, andika Adetu Media kama inavyotokea hapo kwenye video yako. Basi baada ya kuandika hivyo search, kisha search tayari, basi watakuletea video zote ambazo zimerushwa na Adetu Media. Kwa hiyo kwa kesi unahitaji video sasa ya how to type mathematics exam, kwa hiyo utaangalia pale kuna sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Hii ni sehemu ya tatu ambayo tunaendelea nayo leo. Na leo nimekuletea somo hili mahususi jinsi gani sasa tunaweza tukaendelea na shughuli zetu za uchapaji bila kuharibu kazi zetu. Yaani tunachapa mtihani wa hisabati kwa uhalisia vile inavyopaswa kuwa. Kabla sijaingia katika kipengele ambacho nahitaji leo tusome, yani sehemu ya kuchora maumbo mbalimbali, cha kwanza kabisa naomba nikukumbushe kusubscribe katika channel yetu. Na kama hujui namna ya kusubscribe, angalia mfano kwenye video hii. Kuna namna hapa tunaonesha jinsi gani una subscribe, yani utabonyeza lile neno jekundu pale kwa hapa chini kulia. Lile neno jekundu limeandikwa subscribe. Ukibonyeza tu tayari kuna alama ya kengele itakuja kama inavyoonekana kwenye video yetu hii. Alama ya kengele itakuja namna, then gusa ile alama ya kengele. Alama ya kengele inatusaidia kitu gani? Alama ya kengele inatusaidia kupata notifications pale ambapo tunakuwa tumeweka video nyingine. Kwa hiyo kwa wale ambao wamesubscribe, ni rahisi sana kujua kama kuna video nyingine imewekwa katika chaneli yao pendwa Adetu Media. Sasa katika somo la leo kama nilivyosema, leo tutajifundisha jinsi gani tunachora maumbo mbalimbali katika kompyuta yetu na katika programu hii ya Microsoft Word. Sasa kabla tujaanza kuchora, ni kuoneshe kitu kingine hapa cha ziada, yani kitu ambacho kinapaswa pia kuwepo katika uchapaji wa mtihani ya hisabati ambacho hatukuelezea katika kipindi kilichopita. Sasa kitu ninachotaka kuzungumzia ni hii sehemu ya symbols. Nadhani unapaona hapa kuna hizi alama. Alama zipo hapa juu. Hizi alama pia zinatumika katika masomo yetu mbalimbali. Yani unaweza ukatumia hiyo alama kwenye somo la hisabati, zinatumika pia kwenye physics, kwenye geography and so on. Kwa hiyo wewe utatumia alama kulingana na uhitaji wako kwa wakati ule. Mfano hii hapa, hii ni plus minus. Kwa hiyo hii plus minus mara nyingi unakuta inatumika kwenye operations zile ambazo majibu yake ni chanya au hasi. Chanya au hasi. Mara nyingi unakuta yapo kwenye mambo ya quadratic. The answer can be positive or negative. Yani unaweza kujikuta jibu likawa hivyo. Na generally unaona kwenye kanuni ya general formula ya quadratic equation inasema pale ile kwa maana ya x is equal to negative b plus or minus. Sasa utaiandikaje ile plus or minus? Basi utakuja kubonyeza hiki hapa na itakupa moja kwa moja. Na alama zingine nyingi zipo hapa. Na alama zingine nyingi zipo kama unataka sawa sawa, approximation hii hapa. Ukiona hapa zimeisha, gusa hiki hapa, ki drop down hapa, ukigusa tu zitafunguka table nzima hii, kwa maana ya alama zote zitakuwa zinaonekana ambazo zinapatikana kwenye hicho kitabu. Lakini bado inawezekana alama yako hapa hujaipata. Kama hujaipata hapa, wala usione kwamba sasa kompyuta kuna vitu vimemisi, hapana. Usione kama vimemisi. Wewe rudi hapa kwenye neno insert. Ukishafika kwenye insert, huku kuna symbols. Umeona hapa hiyo symbol. We gusa hiyo drop down. Ukishagusa vitakuja namna hii. Vialama vingi pale. Kwa hiyo kama bado na hapa haipatikani, basi gonga more symbols. Ukigonga hapo, basi alama zote utazipata hapo, mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo hakuna alama ambayo unaweza ikawepo kwenye somo lako au labda kwenye, yani namaanisha kwenye somo lolote ambalo unachapa afu ukakosa alama. Hapana. Kwa hiyo zipo hapa, tafuta tu kwa utulivu, utaipata ile ambayo unapaswa kuitumia.
Basi baada ya elimu hii fupi kwa katika eneo hili la uchapaji na kutumia hizi alama, leo tuone sasa somo ambalo nimekuletea, namna gani tunachora maumbo kwenye Microsoft Word. Naam, basi baada ya kuona ule utangulizi, twende sasa kwenye somo letu moja kwa moja. Jinsi ya kuchora maumbo ni rahisi sana sana sana, mpenzi mtazamaji wa Adetu Media. Namna gani sasa tunachora maumbo? Naomba tutoe kwanza hiyo sasa. Mambo ya equation tumemalizana nayo kabisa. Sasa twende katika segment hii ya kuchora. Kwa hiyo namna ya kuchora maumbo nimesema ni nyepesi. Kama kawaida utakwenda sehemu imeandikwa insert. Ukishabonyeza insert, kuna sehemu hapa chini imeandikwa shapes. Hapa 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 imeandikwa shapes. Shapes kwenye hii illustrations. Kwa hiyo kuna shapes hii hapa, nadhani unaiona. Gonga pale kwenye drop down ile ya shapes, zitakuja shape nyingi sana pale. Kwa hiyo wewe utachagua umbo gani unataka ulichore, basi utachukua shape ile ambayo inaendana na ile umbo lako utachora, then baadaye utaendelea tu kulipanga vizuri na mambo yatakuwa safi kabisa, mpenzi mtazamaji. Mfano, mimi nataka kuchora labda mstatili. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye alama ya mstatili, nitagonga pale na imeandikwa rectangle. Nitagonga, nikishagonga nitakuja hapa nita draw namna hii. Nita draw hivi. Unaona sasa, ukisha draw by default unakuta iko namna hii. Yaani ndani inakuwa ina rangi kabisa imejazwa. Kwa hiyo kuna sehemu hapa juu imeandikwa kuna sehemu hii hapa kuna shape fill, kuna shape outline, kuna shape effect. Kwa sasa wewe utaangalia unataka shape effects au unataka shape outline, unataka shape fill. Kwa hiyo mfano hii hapa iko fill. Fill maana yake imetiwa kivuli pale ndani. Outline maana yake ni zile boundaries zake. Kwa maana ile mipaka ile ina rangi hii hapa ambayo inaonekana hapa. Na effect utaangalia muundo gani umbo lako unataka uliweke. Yaani ile namna ya kuliseti lile umbo lako. Tutaangalia sasa, tuanze na ile umbo letu. Kwa cha kwanza kabisa labda mimi nataka ule mstatili wangu, lakini kwenye mstatili huu sihitaji iwe filled namna hii. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye fill, nitagonga. Nikishagonga kwenye fill, nitashuka sehemu imeandikwa no fill, nitagonga namna hii. Nikishagonga hapa nimemaliza, mpenzi mtazamaji. Unaona umbo langu lipo, lakini umbo hili hizi boundaries zake, kwa maana hiyo mipaka hii, hii mistari yake, kwa maana hizi sides zina rangi. Unaona hiyo rangi ya blue kabisa inaonekana pale. Sasa kwa sababu ina rangi ya blue, labda mimi nahitaji rangi nyeusi. Nahitaji rangi nyeusi, alafu yeye ameniwekea rangi ya blue. Kwa hiyo nikitaka kubadilisha rangi nagonga hapo kwenye umbo. Yaani unaona, labda tuanze tena. Ukichukua hii pointer yako ukipitisha pitisha kwenye hii mistari yako itatokea namna hii ya hiyo directions. Kwa hiyo utagonga baada ya kusense katika huu muundo wake wa directions. Ukishagonga umbo lako lote litakuwa highlighted. Likishakuwa highlighted, utakuja hapa juu kwenye neno format hili hapa. Kwa hiyo unaona drawing tools, utakuja hapa format. Format ile umbo letu. Utarudi hapa kwenye shape outline. Shape outline nitakuja nitagonga pale, then baadaye nitachagua rangi. Unaona mfano nachukua nyeusi au nataka umbo lako liwe na mistari mekundu au nataka liwe na mistari ya kijani and so on. Kwa hiyo wewe utajichagulia tu mstari gani, kwa maana ya rangi ipi unahitaji. Let's say nataka rangi nyeusi labda. Tumemaliza tayari kuichora umbo letu. Labda nataka ku resize sasa, kupunguza ukubwa. Ukigonga pale kama kawaida kwenye kile kimsalaba inavyokuja, utaona umbo lako lote linakuwa highlighted na kuna point unaziona hizi. Kuna point ipo kwenye kona zote na kuna point zipo kwenye sides za umbo lako. Kwa hiyo uta adjust unataka nini sasa. Mfano nikichukua kwenye kona, maana yake nafanya kazi mbili. Yaani itapeleka huu mstari, mistari yote miwili ambayo inatengeneza hiyo point yako hapa kwenye kona. Unaona mfano hapa nikiweka, maana yake nitasukuma huo upande wangu wa kulia huu hapa, lakini pia nitasukuma upande huu hapa wa juu. Nikiweka hapa nitasukuma upande wa kulia na upande huu wa chini. Sasa unaona nikiweka hapa nitasukuma upande wa chini, lakini pia nitasukuma upande huu wa kushoto. Vile vile nikiweka hapa nitasukuma upande wa kushoto na upande wa juu. Na kama nataka sasa kuadjust upande mmoja peke yake, mfano nataka ni adjust upande huu wa juu, basi nitashika hapa juu namna hii, nitasukuma kwenda chini, nitakuwa nimeadjust. Lakini kama nataka ni adjust upande mmoja kama nilivyosema, utatumia ile point ambayo ipo katikati ya ule upande. Katikati ya ule upande. Nadhani tuko pamoja mpenzi mtazamaji. Basi baada ya hapo tuone sasa jinsi gani tunafanya adjustment. Let's say mimi labda nataka ni adjust chini na kulia. Nitashika kwenye hii point ambayo inaunganisha chini na kulia. Nitasukuma kwenda katikati hapa.
Nitasukuma kwenda kushoto namna hii, kwa juu kidogo. Kwa hiyo mimi nitafanya adjustments namna hii. Kwa hiyo zote mbili zitakuwa zina move kwa wakati mmoja. Nadhani inaonekana hapa. Then baadaye nitaachia hapo. Kisha achia, tayari umbo langu limekuwa katika ile namna ambayo mimi nahitaji. Sasa labda inawezekana mtu anahitaji sawa umbo lipo namna, lakini akiangalia hiyo mistari anaona kama ni membamba sana. Anahitaji mistari walau iwe minene kidogo. Vile vile utakuja hapa kwenye neno format. Ukija hapa unakuja kwenye shape outline. Ukija hapa utashuka sehemu imeandikwa weight, hii hapa. Weight, ukigonga hapa kwenye weight tu au ukiweka tu pointer yako hiyo kwenye neno weight, utakuta kuna aina za mistari zipo hapa. Kwa hiyo utachukua kulingana na wewe unavyohitaji. Labda mtu anataka mstari uwe mkubwa namna hii au hivi, let's say, utapiga okay, tayari umbo lako limekuwa katika ile namna ambayo unahitaji. Sasa labda kwenye umbo langu nahitaji kuweka vipimo. Nadhani tunafahamu ile labda sentimita 2 ngapi ngapi. Kwa hiyo nitakuja pale pale kwenye insert. Unaweza kufanya vile au unaweza ukaja ukaligonga umbo lenyewe hivi. Ukigonga umbo inakuja ile option moja kwa moja. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye neno shape. Nikija kwenye shape nitachukua mstari, labda kama ni directions nitachukua huu hapa, mielekeo yote miwili. Huu hapa. Nikigonga pale nitakuja hapa nitauchora. Let's say nataka niweke hapa sasa. Nataka niweke hapa. Nitauchora hapa mstari wangu vizuri kabisa mpaka pale juu. Chora mpaka pale juu namna hii. Haya. Ikaa vizuri. Baada ya hapa nitabadilisha rangi, nagusa hapa kwenye mistari ipo hapa inaonekana rangi nyeusi hii hapa, nitagonga. Nikishagonga tayari pale, baadaye nitagonga tu tena kwenye umbo au kwenye mstari wangu ili option ile ya kuchora iendelee kuja. Baada ya hapo nitakuja hapa nitachukua hii hapa herufi. Unaona hiki kitebo hii kinaitwa text box. Nitagonga kile. Nikishagonga nitakuja hapa. Nitakuja hapa nitakachora kale ka text box kangu. Nitachora, then baadaye nitaandika zile units ambazo mimi nazihitaji. Mfano naandika 12, let's say centimeter. 12 centimeter, sorry, na small letters, centimeter. Kwa hiyo nitaandika namna hii, tayari imeshaandikwa. Lakini hapo ukiangalia nikigonga kwenye text box unaona kuna hii mistari kama kawaida kwa adjust ili umbo langu, lakini kuna hiki unakiona hapa juu. Hiki kazi yake ni kurotate. Kwa hiyo nitashika kushoto pale, nita hold left button, afu then baadaye nitaizungusha kwa namna ninavyotaka. Let's say nataka nizungushe hii vipimo viangalie juu. Nitazungusha vizuri namna hii mpaka pale mwisho, then baadaye nitaishika hivi. Unaona ukisogeza tu pointer yako hapa inabadilika inakuwa directions. Directions zote nne, yani north, south, east and west. Kwa hiyo nitachukua nitashika sasa hapo, ikishabadilika ikiwa katika hii namna ya directions, nitasogeza ninapotaka iende. Kwa hiyo sasa nataka niisogeze ikae hapa, tayari ipo, imeshakaa hapo. Baadaye nitaruhusu namna hii. Labda ya namna hii. Naweza nikasogeza tena, si mbaya. Sogeza tu vizuri namna hii, baadaye nitaruhusu hapa hivi. Sasa kingine kinachoongezeka hapa, unaona mpenzi mtazamaji, tayari umeweka, lakini unaona kuna umbo afu kuna umbo mtoto. Sasa jinsi ya kufanya text box isiwe umbo, utakuja utagonga hapa kwenye text box yako, baadaye utakuja hapa kwenye outline, shape outline, utagonga pale ile drop down, baadaye utafanya no outline, utaruhusu no outline. Baadaye ukigonga pembeni utaona imebaki kile kipimo peke yake bila kile text box. Unaona kimekula kidogo kule. Naona kama kimemdhulumu huyu jamaa. Sogeza kidogo hapa nadhani, au sorry, hapa. Yes. Kwa hiyo tayari itakuwa imekaa namna hii na utakuwa umeshachora vizuri kabisa mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo hapa sasa wewe una uwezo tu. Oho. Ndo, yes, namna hii. Kwa hiyo utafanya adjustment kulingana na wewe unavyohitaji na namba zako zitakaa vizuri kabisa. Zitakaa vizuri kabisa. Tuweke sawa sawa hapa hivi labda. Yes. Naam, sasa labda inawezekana wewe umeona umbo langu hili sawa, nimechora vizuri na namba nimeiandika. Lakini unaona hiyo interval kutoka kwenye umbo mpaka kwenye namba, na yani kwa maana hiyo mistari yako ambayo inaonesha urefu wa huo upande, hii hapa ambayo umeichora. Inaonekana umbali ni mkubwa kutoka kwenye umbo mpaka kwenye mahali ambapo umeandika hiyo namba yako. Sasa labda ulikuwa unataka hizo namba zikaribiane na umbo, basi unaweza ukashika umbo lako namna hii, alafu ukalisogeza karibu na namba pale namna hii. Changamoto inazidi kuongezeka. Unaona mpenzi mtazamaji, ukisogeza karibu na namba, kinachotokea ni kwamba unaona wazi kabisa kwamba lile umbo lako linakuwa kama limemeguka. Linakuwa kama limemeguka. Hii si kwamba limemeguka kweli, hapana.
Tafsiri yake ni kwamba hiyo text box imeingia ndani ya umbo. Sasa kufanya umbo lako lionekane wala sio issue, mpenzi mtazamaji. Shika lile umbo lako, peleka ile pointer yako, itatokea ile alama ya directions, utagonga. Ukishagonga namna hii, umbo lako lote litakuwa highlighted. Basi baada ya hapa, nenda juu hapa kwenye format. Kisha format, njoo hii sehemu ya hapa. Hapa hapa hapa. Kuna hii hapa bring forward, hii hapa kuna bring backward. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye bring forward. Bring forward maana yake ni kuleta mbele. Send backward maana yake ni kupeleka nyuma. Sasa sisi tunataka ili umbo letu ambalo tumeligonga hapa, kwa maana huu mstatili uje mbele, uje mbele ili ionekane hii text box, maana yake automatically itakwenda nyuma. Haya. Sasa mwingine anasema sasa kwa nini tusingeamua tupeleke text box nyuma? Ukipeleka text box nyuma, maana yake kwamba itaenda hata nyuma ya huo mstari. Kwa hiyo utajikuta mstari wako utaonekana hapa ndani ya hizo namba. Kwa hiyo sisi tunataka ili umbo ndo lije mbele ya text box. Kwa hiyo basi baada ya hapa naenda pale kwenye bring forward, sio send backward. Hapa nazungumzia bring forward, tunaleta mbele huo mstatili. Gonga kwenye drop down, alafu kuna bring forward, kuna bring to front. Kwa hiyo unaweza ukaileta hapa mbele kabisa kabisa kuliko zote. Basi ukigonga tayari ule mstari wako utakuwa umetokea vizuri kabisa, mpenzi mtazamaji, na hapo utakuwa umemaliza kulichora umbo lako hili la mstatili. Sasa ukimaliza kuchora tayari na umeandika hizi namba zako, sio kwamba umemaliza hiyo kazi yako. Tukumbuke kitu kimoja kwamba wakati tunachora ili umbo letu mpaka unavyoliona hivi kama lilivyo, maana yake ni kwamba kuna maumbo vingine vidogo vidogo tumeviunganisha hapa katika kutengeneza ili umbo letu, yani katika utimilifu wake. Sasa kama itatokea kuna adjustment zinafanyika ndani ya hiyo kazi yako ambayo unachapa, kuna uwezekano mkubwa sana wa baadhi ya drawings, kwa maana baadhi ya michoro kwenda kivyake. Yaani unaweza kujikuta hiyo 12 ikatawanyika, huo mstari ukahama hapa, ili box likaenda peke yake, ikawa vurugu vurugu. Sasa ili kuondoa sasa haya matatizo ya umbo lako kuparanganyika, unachotakiwa kukifanya sasa ni kufanya umbo lako lote kuwa umbo moja. Sasa kabla hujafanya hiki ambacho naenda kukuambia hapo, cha kwanza sasa jiridhishe kwamba je, umbo lako umelichora sawa sawa lote. Kwa sababu kwenye hii hatua ambayo naenda kuifanya hapo, maana yake tunaenda kufanya umbo letu lisije, yani lisiwe editable tena. Kwa hiyo hii kuzuia kuedit, maana yake ndo tunafanya hiyo kitu, yani lisije likajiedit lenyewe automatically wakati tunaendelea kufanya upangaji wa kazi yetu. Labda tuende moja kwa moja kwenye practical tuone. Sasa namna gani nazuia hii mistari yako isitawanyike tawanyike? Ili kuzuia mistari kutawanyika, tunakuja kwenye window search yetu. Kila mtu ana namna yake hiyo search inapokaa, lakini mimi natumia hiyo Windows 10. Kwa hiyo kwa hapa chini ipo imeandikwa type here to search. Kwa hiyo mimi nita type hapa kwa ajili ya kusearch, mpenzi mtazamaji. Nitakuja hapa nita search. Na search kitu gani sasa? Mimi na search kitu kinaitwa snipping tool. Snipping tool. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye snipping tool, unaona hiyo, ukiandika tu SNI tayari automatically yenyewe inakuja hapo. Ukiona hili basi utaongezea, lakini ukianza tunadhani inakuja namna hii. Kwa hiyo baada ya hapa utakuja utaigonga. Ukishagonga hii snipping tool atakuletea kitu kama hicho. Baadaye utakuja hapa kwenye mode, unatafuta unataka ku crop kwa aina gani? Labda rectangular snip. Kwa hiyo nitakuja hapa rectangular snip, unaona itakuwa highlighted umbo lako lote namna hii, kwa maana ile kazi yako yote kwenye hapa kwenye hiyo screen yako. Kwa hiyo baada ya hapa utakuja kukata kipande ambacho unataka kukichukua. Mimi nataka ili umbo langu na hizo namba zake. Kwa hiyo nitaanzia hapa, nitashika kushoto, nitasukuma kwenda kulia mpaka hapa na kisha kama vitu vyote vitakuwa ndani ya hiki kitu. Baada ya hapa nitaachia. Nikiachia itakuwa tayari imesha copy yenyewe. Mimi baada ya hapa narudi kwenye umbo langu hapa ndani, nitakuja nitapaste. Nikipaste tayari naona imetokea, labda paste pengine. Labda tupaste kwa chini hapa ionekane kiurahisi. Nitakuja nitapaste hapa. Unaona mpenzi mtazamaji. Kisha paste tayari umbo lako lilipo salote lote. Kwa hiyo hata kama ni issue ya kuhama litakuwa linahama lote lote. Kwa hiyo hili la huku juu lote unaweza ukalifuta sasa. Hili la juu lote tunaweza tukalifuta. Basi ukishafuta hili la juu, sasa umbo lako linakuwa ni hili mpenzi mtazamaji. Nitalisogeza. Baada ya hapa nitakuja kufanya hii alignment, kama likae katikati sawa, au kama je likae huko kabisa mwanzoni sawa. Hapo utakuwa umeshachora, na namna yote utakavyokuwa una edit Kwenye kazi yako, basi umbo lako litakuwa linahama lote lote kama lilivyo, haitakuwa inahama kwa visehemu sehemu tena. Nadhani hapa mpenzi mtazamaji umenielewa na tunaenda vizuri. Basi baada ya kujifunza huu mstatili, tuangalie maumbo mengine sasa.
Subscribe Adetu Media for more videos.